يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sifa zote njema anazistahiki yeye Allah muumba ulimwengu na vilivyomo. Kisha swala na salamu zimfikie Hashimu pamoja na ali zake walio wakarimu. Mpenzi mtazamaji, ni siku nyingine tena Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa swiha na afya na ametuwezesha kukutana ili kuendeleza kipindi chetu hiki, kipindi kikiwa ni hasa kwa ajili ya mfungo sita au Rabiul Awwal. Kipindi ni Mtume Ruwaza Njema. Hivi Bwana Mtume ndo amezaliwa katika masiku haya, na yeye ndiye ambaye ni kiongozi wetu, na inabidi tumjue na tujue zile zama ambazo zilikuwa kabla yake, zilikuwa ni zama zipi zile, ili tuweze kuelewa mabadiliko waliokuja kuyafanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumeashiria kwamba ujahilia ni system, ni nidhamu ambayo ni kinyume na nidhamu ambayo anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tumeahidi kwamba tutasoma baadhi ya aya na riwaya ambayo inagusia maudhui haya ili tuweze kubainisha na kuelewa pia kwa undani zaidi. Anayetufafanulia mambo hayo si mwingine bali ni shekhe wetu Samahat Sheikh Abdul Ghani, ambaye anachukua fursa hii tena kumwalika kujumuika nasi. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Naam, karibu tena katika studio hizi na tuna furaha kuwa nawe.
Ahsante, shukran.
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kama tulivyotangulia kusema katika kipindi kilichopita, tutajaribu kusoma baadhi ya zile riwayati, baadhi ya hadithi na baadhi ya aya za Qur'ani kuweza kuingia zaidi kujua huu ujahilia ambao tunausema ni ujahilia aina gani.
Naam.
Kwa sababu tunapozungumzia kwa kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ni kielelezo chema, inabidi tujue hiki kielelezo chema kilikuja kumtoa mwanadamu katika mazingira gani, mwanadamu alikuwa anaishi mazingira gani, ndio tutaweza kumjua zaidi.
Naam. Naam.
Kwa hiyo inshallah tutajaribu kunukuu baadhi ya maneno ambayo ni muhimu tuweze kuyajua na ni mazingira ambayo yalikuwa ni mazingira ya ajabu. Inshallah, kwa sababu hivi vipindi vitaendelea, tutakuja kuangalia je, yale mazingira yaliyokuwa yakiitwa ni mazingira, ni nidhamu, ni mfumo wa maisha wa ujahilia, je, ule mfumo umeisha au bado upo?
Bado upo.
Kwa hiyo inshallah ndio ni muhimu zaidi tuweze kuingia kuangalia ule mfumo na ile nidhamu ilikuwa namna gani.
Naam.
Tunanukuu baadhi ya maneno ambayo yamepokewa kutoka kwa Jaafar at-Tayyar, ambayo yeye ni katika wale maswahaba wa mwanzo walioingia katika Uislamu, na baada ya vikwazo, matatizo chungu mzima Waislamu waliopambana nayo, Mtume sallallahu alaihi wa alihi aliwaambia baadhi ya maswahaba, aliwaamrisha watoke waende Habasha, waende Ethiopia.
Naam. Naam.
Kwa sababu gani? Kwa sababu aliwaambia kuna mfalme ambaye ni mwadilifu, hadhulumiwi mtu.
Ni mwadilifu.
Kwa hiyo hawa ndo wakatoka. Walipotoka kwenda kule, hawa waovu ambao walikuwa ni Makureishi, ni mushrikina, wao waliona bado sisi ni lazima tukamilishe yale yetu, kwa sababu hawa tukiwaacha watakuwa mbeleni, watakuwa ni hatari kwetu, ni lazima tuwamalize, watakuja kuongezeka.
Utakuja kuongezeka.
Sasa kwa hiyo wakajaribu pia kutuma watu kwenda kuwafuata kule kule, lakini sasa kuwachukua kule hawawezi kuwachukua kwa nguvu, ni lazima kuweza kumridhisha mfalme ili awape ruhusa awachukue.
Naam.
Lakini sasa walipokwenda, kwa sababu ilikuwa ni watu kadhaa, wengine wako na familia zao, walipokwenda wakaenda mpaka kwa mfalme, na mfalme akawakaribisha.
Mhm. Mhm.
Katika maneno ya Jaafar at-Tayyar alikuwa wazungumza, asema ayuha almalik, anamkhutubu mfalme, anamwambia kunna ahla jahiliyatin na'budu al-asnam
Mhm. Mhm. Naam.
wa na'kul al-maita wa na'ti al-fawahish wa nuqatti'u al-arham wa nusi'u al-jiwar wa ya'kulu al-qawiyyu minna adh-dha'if hatta ba'atha Allahu ilayna rasulan.
Yeah. Naam. Mhm.
Haya ni maneno ambayo yamezungumzwa na Jaafar at-Tayyar, anazungumzia ile hali iliyokuwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi kutumilizwa.
Wasallam. Wasallam. Mhm.
Amwambia, e mfalme, sisi tulikuwa ni watu ahla jahiliyatin, yani kwa maana ni watu tuko kwenye nidhamu ya ujahilia, tuko kwenye mfumo wa ujahilia.
Mhm. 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 Mhm.
Huu mfumo wa ujahilia ni upi? Anasema kunna naabudu al-asnam, tulikuwa tunaabudu masanamu.
Mhm.
Mtu wewe jiulize, kitu ambacho amekitengeza mwenyewe kwa mkono wake, kisha anarudi anakiabudu, kuonyesha kwako huyu ima ni Mungu wangu au la, yeye ndiyo ni ngazi za kunifikishia mimi mahitaji yangu kwa yule Mungu ambaye ni mkubwa.
Naam. Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu hata tukiangalia baadhi ya hadithi zinasema hata baadhi ya masahaba ilikuwa wenyewe wanasema mara nyingine kuna baadhi ya masahaba wakikaa ilikuwa wakijicheka yani.
Mhm. Mhm.
Sema mimi ilikuwa kuna wakati nimesafiri nikawa nataka kufanya ibada, hakuna, nina tende, nikamtengeza Mungu kwa tende, kisha ikawa ninamwabudu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini njaa iliponishika mwenyewe nikarudi nikamla Mungu wangu.
Naam.
Sasa unakuta hii ndio Jaafar at-Tayyari anamueleza mfalme wa Habasha, mfalme wa Ethiopia, kwa kuwa hii ni nidhamu ambayo sisi ilikuwa tunaishi.
Mhm. Hali ilivyokuwa. Mhm. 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 Naam.
Nidhamu gani? Nidhamu ile ambayo sisi tunaabudu masanamu, tunakula majumbi,
Naam. Yaani wanyama waliokufa, mizoga ile.
wanyama waliokufa, mizoga, isitoshe uchafu.
Mhm.
Inshallah hapa pia tutakuja kuyaeleza zaidi huu uchafu unaokusudia ni uchafu gani.
Mhm. Mhm.
Asema wanaati alfawahish, tunayajia machafu ambayo pia inshallah tukiingia katika kueleza huu ujahilia wa karne ya 21 tutajua kwa je, huu uchafu uliokuwa wakati ule, je hivi sasa upo au ulikuwa haupo?
Mhm. Mhm. Naam.
Tukija kufanya uchafu, tukikata uzazi, yani kwa maana ya familia na nini hatuzichungi, majirani,
Mhm. Mhm. Mhm.
kazi ilikuwa ni kununua vijakazi watu
Mhm.
wakiuza na nini kwa ajili ya hayo machafu, kwa sababu wakinunua vijakazi, wengine wakiwalazimisha kwenda kujiuza kwa ajili wapate mapato, wengine ilikuwa wakiweka mpaka bendera na nini kujitangaza.
Mhm. Mhm.
Inshallah tutaieleza zaidi ili tuweze kujua zaidi hii hali ilikuwa namna gani.
Mhm.
Wayakulu alqawiyu minna adhaif, yule mwenye nguvu ilikuwa anamnyanyasa mnyonge.
الضعيف. Mhm.
Kwa maana wewe ndo utapata yale makabila yaliyokuwa na nguvu ndo makabila yaliyokuwa yakihukumu.
Mhm.
Wewe madamu kabila lako ni dhaifu, huna haki aina yoyote, wala huwezi ukenda ukamshtaki mmoja ambaye yeye ni katika lile kabila kubwa ambalo lina nguvu.
Mhm. La watu ambao nguvu. Mhm.
Kwa maana wewe huna haki yoyote, wewe upo ni kama mnyama, ni tena mnyama mwenye maziwa.
Mhm.
Ndo baadhi ya zile istilahi za viongozi wa ulimwengu leo wanazitumia, kwa sisi hawa tunafanya uhusiano nao kuwakamua tu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndio yalikuwa maisha ya wale watu wanyonge wanaishi.
Naam.
Hana haki aina yoyote, haki yake akipokonywa hana mtetezi.
Mhm. Hana mtetezi. Mhm.
Kwa hiyo ndipo anaposema, anasema hatta ba'atha Allahu ilaina rasulan, na sio asema mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza mtume.
Mhm. Mhm.
Lakini huyu mtume sio kwamba ni malaika,
Naam.
wala sio kwamba ametoka kwenye sayari nyingine.
Mhm. Kwingine. Mhm.
Asema rasulan minna,
Mhm.
mtume ambaye ametokana na sisi.
Naam.
Naarifu nasabahu wa sidqahu, tunajua familia yake, tunajua ukweli wake, tunajua uaminifu wake, tunajua Ifafahu au afafahu, yani ni mtu mwenye heshima, mwenye adabu, si mtu alikuwa anajulikana, si mtu wa uchafu, kwa sababu ule uchafu ambao ametaja, si tulikuwa tunafanya uchafu, lakini huyu mtu aliyetumilizwa kutokana na sisi, huu uchafu alikuwa haufanyi, hatukumuona.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mm. Hatukumuona akishirikiana nasi katika mambo haya. Mhm.
Ahsanta, ilikuwa ni mtu msafi, mtu mwaminifu, mtu mkweli.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu wewe angalia hii minna ina umuhimu sana, kwa sababu na ndipo mara nyingi sisi utapata katika jamii zetu, ikiwa mtu ameinukia kwenye mazingira fulani na ameinukia vizuri, jamii inamjua, wanamjua huyu mtoto aliinukia vipi, unakuta ni mara nyingi anaweza kuiathiri ile jamii, kwa sababu jamii inamkubali, washamuona yale maneno yake.
Mhm. Naam. Mhm. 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 Naam. Mhm. Washamuona tokea. Mhm.
Na ndio utapata hawa wingi waliokuja kumkubali Mtume sallallahu alaihi wa alihi ni kwa sababu ya haya, wanasema huyu ametumilizwa ni kutokamana na sisi, si mtu mwingine, na tunamjua alikuwa ni mtu aina gani.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ndo anasema fadaana litauhidillah wa alla nushrika bihi.
Mhm.
Kwa hiyo asema akaanza kutulingania sisi tumpokeshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, zile ibada za masanamu tuziache, zile dhulma alikuwa tunakizifanya tuziache, unyanyasaji, uchafu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeye akaja na kutulingania mambo kama haya, kwa maana, kwa sababu sasa ukiangalia haya yote ndo yale ni nidhamu, ni mfumo ambao mfumo mchafu ulikuwa ndio mfumo unaotumika.
Walikuwa. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo yeye akaja kuuondosha huu mfumo. Kwa hiyo huyo ndio mtume ambaye alitumilizwa. Sasa ndio mwisho asema sisi tukamwamini, tukamfuata, lakini hawa, maneno yake ya mwisho, kwa sababu maneno ni marefu, inshallah takatuangalie na mengine, kwa sababu muhimu ni kujua ule ujahilia.
Mhm.
Baada ya hapo tutamjua mtume sallallahu alaihi wa alihi ni nani.
Mhm. Naam.
Ndo nasema lakini hawa falamma qaharuna wadhalamuna, kwa sababu wao hawa walikuwa wanaendeshwa nidhamu ile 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 ya ujahilia, hawajatoka.
Naam. Hawajatoka. Mhm.
Kwa hiyo ndo maana wakatudhulumu, wakatunyanyasa, wakataka kututumia mabavu, sisi lazima mtarudi kwa nguvu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo asema wahalu bainana wa baina dinina, yani kivovote nyinyi hii dini mpya hamuingii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndo asema
Wakawa vizuizi yani baina ya.
wakawa viziwizi, wakawa vizingiti, wakawa pingamizi, hamuingii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa sisi tumekimbia kwa sababu gani? Kuihifadhi hii dini yetu ambayo tumeiamini, lakini wao kwa sababu ile nidhamu yao tofauti na nidhamu yetu, wataka kuturudisha kwa nguvu.
Mhm. Mhm.
Ndio anasema wa baina dini kharajna ila biladika ala man siwak warajauna alla nudhlama indaka ayuha almalik.
Naam.
Sababu wasema ndio sisi tulipoamua kutoka tukaacha kwenda kwengine, sisi tukaamua kuja kwako, kwa sababu tulitarajia tukija kwako hatutadhulumiwa,
Naam. Mhm. Mhm.
tutaishi vizuri, tutaishi kwa amani, tutaishi kwa utulivu, tutapata mtetezi na tutaweza ile dini yetu kuilinda.
Mhm. Tutapata mtetezi. Naam.
Kwa sababu muhimu wao kutoka ilikuwa ni kuilinda hii nidhamu yao mpya, hii nidhamu mpya ambayo walikuwa wameingia, kwa sababu ni nidhamu inatofautiana na nidhamu ya ujahilia.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo ni lazima watafute sehemu ambayo wataweza kuilinda hii nidhamu yao mpya, wataweza kuilinda hii dini yao mpya, miondoko, tabia, maadili mapya ambayo wamefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, ni lazima wapate sehemu waweze kuilinda.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ni sehemu gani ambayo sisi tumeona tutaweza kuilinda?
Naam.
Ni kwako wewe.
Mhm.
Kwa hiyo ndo tukaamua kuja kwako. Haya ni maneno ya Jaafar at-Tayyar.
Naam.
Na kama nilivyosema, haya kwa sababu ni matukio mingi, inshallah tutajaribu kuyaeleza zile baadhi ya mambo muhimu, kwa sababu ni hatuwezi kuingia sana wala hatuwezi kuyarefusha sana, lakini yale muhimu ambayo yalikuwa yanaendesha ile nidhamu, ile system kamili ya ujahilia, ni lazima tuyajue, ndo tujue hii nidhamu aliyoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, kisha na ile nidhamu ambayo hivi sasa mfano inaongoza ulimwengu ni nidhamu aina gani, ni lazima tuweze ku.
Mhm. Naam. Mhm. Je, inaingia katika kundi gani kati ya kundi hizi mbili ambazo tutazibainisha?
Ahsante, ahsante,
Naam, tutakwenda katika mapumziko mafupi kisha tutakuwa ni kurejea inshallah.
inshallah.
Mpenzi mtazamaji, usiondoke, ni muda usiokuwa mrefu tutakuwa ni kurejea na kuendelea na awamu ya pili ya kipindi hiki cha leo.
يا رسول الله، يا خير الأنام يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام يا رسول الله، خذ بيدي ما لي سواك.
Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi hiki. Kipindi ni Mtume Ruwaza Njema. Tunazidi kuangalia jahilia kutokana na riwaya za Bwana Mtume na pia riwaya za yani wanavyoelezea maswahaba ambao walikuwa wakiishi zama zile na walikuwa wamepata nuru ya Bwana Mtume, basi wakawa wanaelezea ni vipi zama zile zilivyokuwa. Lakini bado tunaendelea kupata jambo hili kutokana na maswahaba na pia Bwana Mtume na maimamu pia wanaelezea vipi jambo hili la ujahilia. Naam, Sheikh Abdul Ghani.
Asante. Kwa hiyo tuangalie Al-Imam Ali salamullahi alayhi anasifu vipi hizi zama.
Naam. Jazakallah. Mhm.
Katika Nahjul Balagha ambayo Ibn Abil Hadidi amepokea, Al-Imam Ali anasema,
Mhm. Mhm.
kwa sababu ni mazungumzo marefu mimi nimeyakata kipande, anasema ba'athahu wannasu dhullalun, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumiliza mtume na watu dhullalun, yani wamepotea, yani ni kama, kwa sababu ni kama sigha ya mubalagha, yani kwa maana yani wamedidimia katika upotevu, yani ni kiza kile.
Mhm. Mhm. Wamepotea. Mhm. Mhm. Upotevu. Mhm. Mhm.
Tutajaribu inshallah pia kuzisherehesha baadhi ya aya ambazo zinakubaliana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, kwa nini alisifiwa na Mwenyezi Mungu kwa kuwa wewe umekuja kuwatoa watu kwenye kiza, kwa sababu walikuwa hawajielewi, hawajitambui.
Mhm. Mhm.
Ni watu wanaishi kwenye upotevu, watu wanaishi kwenye ujinga, watu wanaishi kwenye mambo mabaya mabaya chungu mzima, kama baadhi tumeyasoma kutoka kwa Jaafar at-Tayyar.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Imam Ali alayhi salam anasema Mwenyezi Mungu alimtumiliza, amemtumiliza kwa watu gani? Kwa hawa watu waliokuwa wanaishi kwenye, wamedidimia katika upotevu.
Mhm.
Fi hiratin, yani wamechanganyikiwa, hawajielewi, hawajitambui.
Mhm. Wamechanganyikiwa. Mhm. Mhm.
Wahatibuna fi fitnatin, yani kwa maana ni watu wamedidimia kwenye fitna, yani hawajui kizuri na kibaya, kwa sababu ni kama wanasema ni kama mkusanyaji kuni, wewe unachukua tu kila madamu ni kuni, ni kuni, ni ya mti ule, ni ya mti huyu.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo walikuwa wanachanganya kila kitu, hawajui kizuri, hawajui kibaya.
Mhm. Mhm.
Qad istahawatuhumul ahwa, yani ni watu ambao walikuwa wanapelekwa na matamanio, yani kwa sababu binadamu nafsi yake inapenda mazuri, hakuna nafsi isiyopenda mazuri, lakini ni mpaka mtu aizoeshe ni mazuri gani ambayo sawa mimi nitakupatia, kwa sababu sio kila kizuri basi
Mhm. Naam. Mhm. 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 Ni chako ukichukua.
ni changu. Ahsanta.
Mhm.
Kwa sababu kuna vizuri vingine ambacho nafsi, kwa sababu nafsi ni kama hivi, mfano tupige mfano chakula cha kawaida, mtu pengine anapenda vitu vya tamu tamu,
Mhm. Mhm. Naam.
nafsi inakipenda, nafsi yake inakipenda na ni chakula kizuri, chakula chake cha halali, lakini mfano yeye hiki chakula cha tamu
Mhm. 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 Mhm.
haruhusiwi, pengine ameambiwa kina kudhuru, kwa hiyo ni lazima aikataze nafsi yake, japo kuwa ni cha halali, lakini kwa sababu yeye ameweza kuimiliki nafsi yake, kwa sababu anajua kile chakula hakimfai, basi mimi inabidi niki ahsanta, kwa sababu ni lazima, hii ni lazima aizoeshe, kwa sababu ikiwa hata hapa atashindwa kuweza kuizuia nafsi yake, mimi hiki kinanidhuru, lakini madamu nafsi nataka wacha ni
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Akitumia. Mhm. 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 Nipe.
kesho pia hata nafsi ikitamani cha haramu pia ahsanta.
Atakipa.
Kwa sababu wewe mfano mdogo, ikiwa ni msichana au ikiwa ni mtoto wa kiume, yeye ikiwa ni mume wake wa halali, mwanamume yule ni mke wake wa halali, ameruhusiwa kisheria kufanya yale mambo ambayo yameruhusiwa kisheria, lakini yule yule Hawezi kuwa na matamanio ya kile cha nje, kwa sababu kile cha nje si chake.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo lakini huu umma ulikuwa ni umma, Imam Ali anasema qad istahawatuhumul ahwa, yani ilikuwa wao wanapelekwa na hawa za nafsi, kila kinachotaka nafsi wanakipa.
Mhm. Mhm. Wanakipa. Mhm.
Wastazallathumul kibriya wastakhaffathumul jahiliyatul aljuhala.
Mhm. Naam.
Kwa maana wastazallathumul kibriya, yani walikuwa wamejaa kwenye kiburi, na ndo hata zile wanasema ilikuwa time zote fakhri.
Mhm. Mhm.
Kila mtu yeye anapenda kujifaharisha kwa kujionyesha kwa kuwa mimi nimetoka kwenye familia mzuri, mababa zangu watukufu, sisi ni watu matajiri, mimi ni mtu ambaye ninasimamia hiki na kile.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Yani hii ilikuwa ni mpaka imewapeleka ni kama wamejisahau, watu wameporomoka, wameanguka, lakini kwa sababu kile kibri mara nyingi wajua, na ndo hata tukirudi katika maneno ya maulama wa akhlaqi, ni muhimu sana binadamu mara nyingi ajaribu kuyarudia na kuyaangalia mara kwa mara, kwa sababu ni kama kupiga msasa au ni kama kupiga kiwi viatu.
Mhm. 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 Naam. Mhm. Mhm.
Ni muhimu kwa sababu kama viatu vinavyoshika vumbi, mwanadamu pia nafsi yake inapata lile vumbi la ulimwengu, mara nyingine linampata.
Mhm. Mhm.
Na hii ni lazima arudi kwenye vitabu vya akhlaqi ili aweze kusafisha hili vumbi, zile nyoyo.
Naam. Yeah. Mhm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna baadhi ya mambo mtu kule ilikuwa ni kibri ndio kimempeleka mtu akajisahau, akaanguka, akaporomoka, kwa sababu yeye ndo anaona hili ni sawa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Huku mtu hiki hiki kibri, lakini kinaweza kuja kwa nguo nyingine.
Naam.
Hii nguo nyingine yeye akaiona kwa hii ni nguo ya sawa.
Mhm.
Kwa sababu mfano mdogo, mtu amesoma, ni msomi mzuri, khatibu mzuri, ana ufasaha, aweza kwenda sehemu pengine kuna sherehe na nini, akakuta watu hawakumwinukia, pengine hakukaribishwa kukaa mbele kule.
Naam. Mhm. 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 Wala kupewa nafasi ya kuzungumza.
Ahsante. Sasa yeye anaweza kujengea kwa kuwa mimi lengo langu nipate nafasi ya kuzungumza ili watu niwaelimishe, watu niwaongoze.
Niongoze. Mhm.
Sasa kwa nini hawakunikaribisha?
Mhm.
Akakasirika, akaamua kutoka. Sasa angalia hii, pengine yeye anaona kwa kuwa mimi hasira zangu ni lillahi, lakini mara hii hii inaweza ikawa kumbe si lillahi, ni kwa sababu mimi cheo changu ni msomi, ilikuwa stahiki niwekwe kwenye
Mhm. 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 Naam. Safu ya mbele.
ahsanta, kwa nini sikuwekwa?
Mm.
Sasa kwa hiyo hii unapata ni lazima mara nyingine binadamu, kwa sababu zile sifa za ujahilia, ile nidhamu na system ya ujahilia inaweza kuja kwa picha nyingine.
Kwa mbinu tofauti na.
Ahsanta. Na hizi mbinu mara nyingine ni mbinu ima mimi mwenyewe ninaweza kuzitengeza, mara nyingine si mimi kuzitengeza, nimetengezewa.
Mhm. Mhm.
Ni kwa sababu ukisha ekewa hisabu, wewe unajua kwa kuwa moja na moja utasema ni mbili.
Mhm. Naam.
Sasa ikiwa hii misingi mimi nimeshaekewa, urongo na tija nitaifikia ile ile aliyoniwekea adui.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo adui anataka kunifikisha hapa hapa, ili mimi sasa kazi zangu iwe ni kazi sizo zile ambazo nimetumilizwa mimi nizifanye, au zile kazi ambazo zinanifanya mimi niishi kwenye ile nidhamu na system kamili ya Uislamu.
Mhm. Naam. Naam.
Yeye ananirudisha pale pale kwenye nidhamu na system ya ujahilia.
Mhm.
Hata tukiangalia mfano mdogo, kweli pengine mtu anaweza kutoa misaada mfano, akaona alhamdulillah mimi nafanya lillahi, lakini mara nyingine anaweza kuona kweli mimi nafanya lillahi si tatizo, lakini hata nikiweka picha yangu pia mimi si kwa ajili ya kujionyesha, kwa ajili nimeweka tu watu wajue kwa nimefanya ni mimi.
Mhm. Mhm. Aha. Mm. Ili pengine mtu akitaka kuja aje anitafute.
Lakini ahsanta. Sasa pengine yeye fikra yake ni hiyo, lakini uangalie hii inaweza ikamtoa ikampeleka hapa hapa kwenye kibri, kwenye riaa, kwenye nini hasa ambayo atakuwa akishaingia kwenye kama hii, yani ameshatoka kwenye ile nidhamu, atakuwa ameingia kwenye nidhamu ambayo inakabiliana na nidhamu ya Uislamu.
Naam. Mhm. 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 Ambayo saa zingine ni taratibu, mtu mwenyewe hajijui, hajitambui.
Ahsanta. Na ndo ile ukasema ni shubha.
Mhm.
Mara nyingine shubha ndo ile ya kutengezewa, au ile shubha ambayo amejitengenezea mwenyewe.
Mhm.
Na ndo mara nyingi mtu mpaka ajiulize mara kwa mara, yani ile tukiambiwa hasibu anfusakum ni muhimu sana.
Mhm. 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 Naam.
Kila jioni mtu kama mfanyibiashara anavyokaa kila siku kupiga hesabu za biashara zake, yatakana tukae tupige hesabu za na ndo utapata mara nyingine ni kama Wale wanaokaa kuangalia kutazama mpira, wale watu utawaona ni wazuri sana kwa kutoa.
Mhm. Amalize tu. Mhm.
Kwa nini hapa ilikuwa afunge hivi?
Mhm.
Yeye ukimuingiza pengine hata mpira hatoweza kuugusa.
Mhm.
Na hii ndio hali ambayo mimi pengine naweza kukaa nikawa na kazi zangu ni kulaumu tu la la la, ambapo mimi mwenyewe ni tofauti kabisa na vile inavyotakiwa.
Mhm. Mhm. Naam.
Kwa hiyo ni lazima haya kitu ambacho kinaweza kunifanya mimi nikaingia kwenye hii nidhamu kamili nini, natakana niwe nikijihesabu mara kwa mara.
Mhm.
Nikishindwa kujihesabu inakuwa ni hatari. Ndio ile nakumbuka kama niliwahi kugusia mfano Shahid Muhammad Baqir as-Sadr, Mwenyezi Mungu amrehemu,
Mhm. Naam.
asema alipoandika kitabu chake cha Iqtisaduna,
Mhm.
kama sijakosea ni kitabu cha Iqtisaduna au ni kitabu kingine, asema alipoandika yeye alikuwa hakutaka andike jina lake, alitaka andike kwa jina la baadhi ya maulamaa fulani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Asema nilipowashauri wale wakasema si tuko tayari, lakini lazima ufanye mabadiliko fulani, lakini yeye alikataa, akasema la, mimi kulingana nilivyoandika, kwa sababu kuna malengo fulani nitaka kibaki hivi hivi.
Mhm. Mhm.
Wale wakakataa.
Mhm. Mhm.
Basi mwisho akaamua kuandika kwa jina lake.
Naam.
Sasa alipoandika kwa jina lake, asema baada ya muda mfupi kitabu masha Allah kikawa kimeenea, kila mtu akizungumza, mpaka kuna wasomi ambao si Waislamu, kwa sababu kilianza kuandikwa, kutarjumiwa, kutolewa kwa lugha ya Kiarabu, kapelekwa kwa Kiingereza, ikawa wengi wamekisoma, mpaka kuna baadhi waliokwenda kukutana naye wakawa wanamjua vizuri kabisa, ni japokuwa alikuwa ile nidhamu ya Sadamu ilipokuwepo ilikuwa imemfinya sana, lakini kuna wengine walifanikiwa kukutana naye.
Mhm. Enea. Mhm. Mhm. Kiingereza. Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Sasa yeye asema nilipoiona hii hali mwanzo ilinihuzunisha sana, ilibidi nikae nijiulize nafsi yangu kwa kuwa je, hiki kitabu kimepata huu umashuhuri, kimepata umaarufu, kimeenea ulimwengu mzima, mimi nimefurahi.
Mhm. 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 Mhm.
Je, ni kwa sababu pale chini kumeandikwa jina langu au ni kwa sababu mimi nina lengo la kuwafaidisha umma?
Mhm. Mm. Naam.
Je, hii furaha nilionayo, lau kama ingekuwa nimeandika kwa jina la jopo la wale maulamaa, je, ingekuwa hii furaha ipo au la?
Mtu mwingine. Mhm. Mhm.
Sasa waona hii, yani wale watu ambao wanaelewa huwa mara nyingi huwa wako na hadhari, wako makini sana wasije wakaingia kwenye jambo kama hili, kwa sababu ni mitego, shubha.
Mhm. Jambo kama hili. Mhm.
Ni lazima mtu awe makini mara nyingi, nisije nikaporomoka kwenye shubha kama hii. Ndio Imam Ali salamullahi alayhi anasema kwa kuwa hawa watu walikuwa wanaishi kwenye kiburi, kwa sababu sasa wewe unakuta ile kiburi kile, mtu anaona kweli mimi kazi yangu ilikuwa ni kazi mzuri, mimi ni mkarimu, nikipenda kupokea wageni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa wewe angalia ili majitambo, majivuno, yeye anaona ni kazi ya kheri, kwa sababu sasa ameshajisahau kwa kuwa hii kheri ukiwa utafanya wewe, kwa nini unawafanyia watu?
Naam. Mhm. Mhm. Naam.
Kwa nini ujisifu? Si unamfanyia Mwenyezi Mungu?
Naam.
Ndipo pale katika ile sura ya Hal Ata, ile kiswa cha Al-Imamu Ali salamullahi alayhi na Bibi Fatima na Al-Imamu Al-Hasan wal Hussein, ile aliposema innama nut'imukum liwajhillah la nuridu minkum jazaan wala shukura.
Mhm. Naam. Nut'imukum liwajhi llah. Mhm. Wala shukura. Mhm.
Sisi kazi yetu ni kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio utapata mwingine asema wewe unawafanyia binadamu wema, badali wao kukulipa wema wanakudunga kwa nyuma.
Mhm. Mhm.
Unaambia wewe, kwani tatizo lako ulitaka wao wakulipa mema?
Mhm. Naam.
Wewe ulikuwa huwafanyii wao.
Mhm.
Wewe yale mema unayoyafanya kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waache wakupige kwa nyuma, utakwenda kulipwa na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Wanazidi kukuongezea thawabu, wanazidi kukunyanyua wewe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe kuanzia mwanzo lengo lako sio wao.
Mhm. Si wao wa kushukuru. Na ndio maana wahenga walisema tenda wema uende zako, usingoje shukurani.
Ahsanta. Sasa wale watu ahsanta.
Mhm.
Lakini sasa sisi unakuta mara nyingi yani hata ahsanta hakuna, hata shukran hakuna.
Mhm.
Ndio utapata kuna wengine ukisikia zile riwayati za Ahlul Bait alayhimus salam, nasikia mpaka kuna baadhi ya maimamu walipokuwa wakioshwa mpaka wamefanya kama ngudi kwenye migongo.
Mhm. Naam.
Kwa sababu gani?
Mhm.
Mwenyewe anabeba, akifika usiku anagonga mlango, akishagonga anakiachia chini, anakwenda kujificha sehemu, anaangalia tu yule afungue achukue.
Mhm.
Sasa mtu anafungua anakuta hakuna mtu.
Mhm.
Na ni kazi mtu, sio kwamba ni kazi ya siku moja mbili, ni kazi ya umri wake mzima.
Mhm. Mhm.
Mpaka mtu baada ya kufa, pengine watu wakikaa mwezi miezi miwili, nakuta mboni zile hakuna tena, ndo anajua kumbe alikuwa ni mtu fulani.
Mbona. Mhm. Mhm.
Sasa hii ndo hii inaonyesha kwa huyu mtu kweli alikuwa yuwafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Kweli naweza kwa njia nyingine Zikafanyika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini lazima mtu awe makini, kwa sababu asiingie kwenye hii nidhamu, asirudi kwenye nidhamu ya ujahilia, tukawa tunarudi tena kinyume nyume kwenye ile ile nidhamu. Haya ni maneno ya Imam Ali salamullahi alayhi. Kwa hiyo anasema wastakhaffathum aljahiliyatu aljahla hayara fi zalzalin min al-amri wa bala'in min aljahli.
Nashira kwamba tuna dakika moja, sijui itatosha kueleza hiyo.
Asante. Kwa hiyo naona hii tukomee hapa ili tusije tukaikatisha utamu wake.
Naam.
Kwa hiyo hizi ni baadhi ya sifa ambazo Imam Ali salamullahi alayhi pia amezieleza kuonyesha hau ujahilia ulikuwa ni aina gani. Inshallah tutaendelea kuzieleza na nyingine katika kipindi kinachokuja inshallah.
Naam, ahsantum Sheikh Abdul Ghani, yani kwa kweli tunafaidika. Na mpenzi mtazamaji unayefuatilia, ningekuwa ni vyema kama ungepata kitabu, kalamu, karatasi, una andika mambo haya, kwa kuwa ni elimu na mara nyingine mtu anapata, na ndio japokuwa baadaye tunaweka kwenye YouTube, kuna mida mwingine unakuwa huna MB ama interneti nini, ukiwa unaziandika chini inakuwa ni yenye kufaidisha zaidi. Na kufikia hapa, kwa niaba ya watu wote walioshirikiana ili kuhakikisha kwamba kipindi hiki kinakufikia, na kuaga kwa kusema assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
يا رسول الله، يا خير الأنام، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا بدر التمام، يا رسول الله، خذ بيدي.